Mawakili humu nchini wanashiriki uchaguzi atakayemrithi rais wa chama cha mawakili nchini Allen Gichuhi hii leo. Wagombeaji wanne akiwemo naibu rais wa chama hicho Maria Mbeneka wanawania kiti hicho. Wengine ni mawakili Nelson Havi, Charles Kanjama na Harriette Chiggai. Naam, kwa hivi sasa tunaungana naye Elphas Lagat atujuze mengi zaidi. Je, iwapo zoezi hilo tayari limeshang'oa nanga au la? Elphas Lagat, kama unatupata vizuri.
Na barabara kabisa, tupo hapa katika mahakama ya Milimani ambapo bila shaka zoezi la uchaguzi ya mawakili inaendelea hapa jijini Nairobi. Tunashuhudia kwamba katika Supreme Court na vilevile hapa katika Milimani wakili tu wanaendelea kwamba wamepiga foleni kwa sasa kuendeleza uchaguzi wa viongozi wao. Vilevile tunaona kwamba wanaowania usimamizi wa LSK ni wanne. Tuna Maria Mbeneka, Harriette Chiggai, vilevile tuna Charles Kanjama na Nelson Havi ambao bila shaka ni wanne ambao wanawania kiti cha urais wa LSK. Naibu wa rais wake imekuwa na waniaji wawili, na tumeona tu kwamba hapa kwamba wakili wanaendeleza shughuli zima ya kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi wao. Utakumbuka kwamba rais anayeondoka kwa sasa ni Allen Gichuhi, ndio maanake unaona kwamba kuna shughuli hii muhimu ya wakili kuendeleza kuchagua viongozi wao ambao watawasimamia tu. Na vilevile shughuli hili ni muhimu kufahamu kwamba idadi ya mawakili ambao wanaendeleza ni zaidi ya mawakili 10,000 na kwamba ni shughuli ambayo tu kwa hakika ina umuhimu sana haswa kwa mawakili. Na hapa tu ninaye ambaye bila shaka ni afisa msimamizi wa IEBC ambaye atatuelezea tu jinsi suala hili zima linaendelea. Tuelezee tu kwa kifupi labda zoezi hili zima la uchaguzi wa mawakili, umuhimu wake wa kusimamiwa haswa na tume ya IEBC ni gani haswa?
Kwanza kabisa ni kwa sababu ni kipindi kirefu tumeitwa kusimamia uchaguzi wao, na wao wamejua jinsi vile Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imeendesha hapo awali zoezi hili kwa njia iliyo huru na iliyo wazi. Kwa njia hii kuna kule kuaminika, wametuamini kama tume, jinsi vile Wakenya pia wametuamini. Huo ndio umuhimu, tufanya vyema kabisa.
Vilevile tuelezee labda breakdown kwamba positions hizi ambazo mawakili wanawania, labda tupatie tu breakdown na kwamba inafanyika katika masehemu gani haswa.
Katika nchi nzima zoezi hili linafanyika katika vituo 36. Ni mahakama sio zote, kuna mahakama ambazo hazijakuwa designated for a polling station by LSK. Kwa njia hii tunaweza tukasema kwamba ni karibu nchi nzima, kwa sababu kwa kila county other than makaunti zile za pembeni utapata kwamba tuna kituo cha kupigia kura na mawakili ambao ni members wa LSK wanakusanyika pale kupiga kura.
Unataraji kwamba labda zoezi la kupiga foleni, kupiga kura itamalizika saa ngapi, na labda tutafahamu matokeo saa ngapi?
Zoezi hili inajumuisha viti karibu saba, 7 elective positions ambazo zitafanywa. Hizi saba zote zinafanywa katika kila polling station. So as such utapata kwamba zoezi lilikuwa limewaniwa kuanza saa 2:30 na kumalizika saa 11 kamili. So kuhesabu zoezi la kupiga kura ni kuanzia saa 2:30 hadi saa 11. Kutoka pale kuhesabu sasa inaanza. Na kwa sababu kila polling station iko na 7 elective positions ama kwa Kiswahili ni ofisi saba zinazowaniwa. So our presiding officers, our wasimamizi wa kupiga kura katika vituo hivyo wataanza kuhesabu kuanzia wakati huo. Wingi wa wapiga kura kwa kila kituo ndio kita determine kipindi ambacho watatumia kuhesabu. So kwa sasa hivi mimi siwezi nikapeana muda wa kumalizika kwa zoezi la kupiga kura. Ndio najua itapiga saa 10, itakwisha saa 11. Kuhesabu inaweza ikaenda mpaka hata alfajiri kesho.
Shukran sana. Bila shaka ni returning officer ama ndiye afisa anayesimamia zoezi hili zima la uchaguzi mawakili hapa katika kituo cha Milimani, na bila shaka anaelezea tu kwamba zoezi hilo litakamilika mwendo wa saa 11, lakini ninaye wanaowania usimamizi wa LSK, nina Charles Kanjama na vilevile nina Nelson Havi. Kumbuka kwamba tumeona kwamba Harriette yupo katika eneo la Supreme Court na vile vile Maria Mbeneka yupo Supreme Court. Niruhusu tu niweze kuzungumza na Charles Kanjama. Charles Kanjama, shukran sana kwa kuweza kuwa na wakati kuongea nasi. Iwapo utapata kiti hichi cha kuwa rais wa LSK, ni nini utafanya tofauti ukilinganisha na mwenzako ambaye anaondoka kwa sasa?
Tumesema kwamba mawakili wanaonekana wanataka mageuzi kwa LSK, wanataka kiongozi ambaye atapeleka LSK juu kwa mambo ya kuhusia maslahi ya mawakili. Tena ataongea mambo ya kuhusu sheria, kusaidia serikali, kusaidia mahakama na wananchi kama inavyosemekana kwa kipengee cha 4 cha LSK Act. Hiyo mambo yote ndio nataka kufanya. Tupeleke LSK juu, tulete LSK ifike 21st century, ndio mawakili waone kwamba kazi zao zinaenea, zinaendelea mzuri, hawapotezi kazi na wanasaidia wananchi kwa mambo ya kisheria bila hitilafu yoyote.
Kuna concern ama ile kwamba wazo kwamba LSK imelemaa kidogo kwa makali ya LSK, hatuoni ile nafasi ya LSK, kwamba LSK imekuwa tame. Waona kwamba hili ni swala ambalo unaweza angazia iwapo utapata kiti cha kuwa rais wa LSK?
Kusema ukweli, nimetembea nchi nzima kuongea na mawakili na wengi wamesema hivyo kwamba LSK imeenda chini kwa kuongea mambo ya kuhusu sheria, na mimi ni mtu ambaye mnanijua kama wanaripoti kwamba ni mtu ambaye na sina uoga wote kuongea na wanahabari kuhusu mambo ya kisheria, kuongea na watu wa serikali, kuongea na wananchi, na mimi nafikiria kwamba nikipata hiyo kiti nitafanya hiyo LSK, sauti ya LSK irudi juu, kwa sababu watu wamesema kwamba imeenda chini kidogo.
Asante sana Charles Kanjama ambaye bila shaka ni mmoja wa waniaji wa kiti cha urais kwenye LSK, na vile vile nina Nelson Havi hapa ambaye pia anawania mgombea wa kiti cha urais wa LSK. Havi, shukran sana kwa kuwa na wakati nasi. Nakuuliza maswali ambayo nimemuuliza Charles Kanjama. Iwapo utapata kiti cha urais wa LSK, ni nini utafanya tofauti?
Mambo matatu ambayo nitafanya tofauti. La kwanza ni kuhakikisha ya kwamba sheria zinazotoka bungeni ni sheria za muhimu kwa mawakili na kwa wananchi, kwa sababu kwa muda mrefu muungano wa mawakili haujahusishwa katika ile kazi ya kuunda sheria katika bunge, na ni jukumu la mwanasheria kuhakikisha kwamba sheria zinazotoka bungeni ni sheria nzuri, sababu mara kwa mara utaona kwamba tunaenda mahakamani kulumbana kuhusu namna ambayo bunge ilipitisha sheria fulani. Haipasi kuwa hivyo, yapaswa tuwe tupatie jambo hili kipaumbele hapo mwanzoni. Mswada fulani unapoletwa bungeni tufuatilie kutoka hapo mwanzo mpaka mwisho. Jambo la pili, nataka kuhakikisha kwamba orders ambazo zinapewa na mahakama ya Kenya zinaheshimiwa, sababu kwa muda mrefu tumeona kwamba mawaziri waajiriwa wa serikali hawazingatii amri za mahakama, na hilo ni jambo ambalo laweza kuleta utovu wa nidhamu kwa demokrasia kama Kenya. Jambo la tatu, nataka nihakikishe kwamba mawakili wanapata nafasi kubwa ya kuendelea kunawiri na kustawi kama mawakili. Kazi ya mawakili isichukuliwe na wale watu ambao hawajahitimu kuwa mawakili. Na la mwisho ni kuhakikisha kwamba mawakili wasishikwe na kupeleka mahakamani kwa sababu wamekuwa wakimtetea mtu fulani ama wamefanya jambo fulani ambalo linahusiana na kazi yao na ule mtu mwingine hajafurahia. Umeona mara kwa mara wengi wetu wanashikwa, wanaletwa mahakamani. Wengi wetu wanadhulumiwa, hata wengi wetu wameuawa. Na ni jukumu la muungano wa wanasheria kuhakikisha kwamba wanasheria wako na nafasi mzuri ya kufanya kazi yao, wasidhulumiwe.
Swali la mwisho Bwana Havi ni kwamba kuna ule concern kwamba LSK imeweza kulemeza makali yake, kwamba katika ile kutafuta justice wana kwamba LSK imechukua kiti cha nyuma, backseat.
Unaweza tueleza nini haswa kuhusiana na such concerns?
Hili ni jambo la kweli kwa sababu kutoka wakati Eric Mutua alipoondoka mamlakani hatujakuwa na uwezo wa kuzingatia mambo ya muhimu kama wanasheria. Na mimi kwa maoni yangu ni kwa sababu watu hawa hawakuchaguliwa kwa mwenendo wa usawa, na hata kama walichaguliwa kwa mwenendo ya usawa, huenda wazingatii jukumu lao kama rais ama viongozi wa muungano wa mawakili. Ndiposa ni jambo la muhimu kwamba mawakili wote wajitokelezee kwa wingi, waje wapige kura. Ndivyo sauti yao isikizwe, ndivyo waweze kupata uongozi bora. Tusiwe tunaulizwa Paul Muite bado ni kiongozi wa mawakili, Gibson Kamau Kuria bado ni kiongozi wa mawakili. Wewe unajua kiongozi wa mawakili sasa ni nani? Mfahamu kweli? Wamfahamu jina yake? Watu wengi wamfahamu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anakuja kotini kila siku kutetea wananchi wa kawaida, kuhakikisha kwamba serikali inadumisha sheria ni Okiya Omtatah, ni Adrian Kamotho, si sisi. Uelewa? Yeah, ndiposa mimi nilijitosa ulingoni nijizatiti nione namna ambayo naweza kusaidia mawakili wenzangu na wananchi kwa jumla.
Shukran sana Havi. Na kwa dakika moja tu, labda wakili mmoja tuelezee tu matumaini yake kwenye uchaguzi huu, na labda iwapo umepiga kura, anza kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Gadhi Irogo na mimi nataka disciplinary committee, ni candidate, na vile tunataka ni kwa sababu ni lazima Wakenya wakuwe na imani na mawakili. Kwa hivyo ukikosea, disciplinary committee ndio huwa inachukua hiyo mambo, na tumefanya campaign Kenya, na vile tunasema Law Society of Kenya ni hatutaki kukuwe na mashida saa zile tunafanya elections kama national. Tuonyeshe Wakenya ya kwamba tunaweza fanya peaceful elections ambayo haiko na rigging. Hiyo ndio tumeanza na tumeenda campaign everywhere, na tunasema sasa ni wakati wa voters mawakili.
Ni sauti tu ya baadhi ya wale ambao wanawania baadhi ya viti na nyadhifa katika LSK, na vile vile ni shughuli zima tu ambayo itaendelea kwa siku nzima.